Yesu mimi siwezi kweli, bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu mimi siwezi kweli, bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu mimi siwezi.
Ndio hiyo. Eh? Ndio ngoma yenyewe. Tafute ile asimwage maji pande ya mkono. Kwani haukuji? Nakuja, lakini unajua ataanza kumwaga. Iko sawa, asiseti. Acha chifu aombe.
Naomba watu ambao wako nje waingie ndani, tuanze ibada yetu ya leo katika jina la Yesu Kristo. Simama tu tuombe mahali penye ulipo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu mimi siwezi, kweli bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu mimi siwezi. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuhimidi asubuhi iliyo njema. Bwana, tumeshuka chini ya miguu zako Bwana, tukikusifu, tukikutukuza. Maana tambua ya kwamba chini ya miguu zako Bwana tunapoanguka kunayo ishara Bwana unaenda kuitekeleza ndani ya ibada hii. Mfalme ajabu, tumetengeneza kusanyiko lingine Bwana, ambapo tumeanguka chini ya miguu zako Bwana. Maana Mfalme ajabu, tunatambua ya kwamba tunapoanguka chini ya miguu zako Bwana unatuinua. Tunapoanguka chini yako Rabi, Mfalme ajabu, unaenda kutuinua, ukatenda muujiza katika ibada hii Mfalme, tufunike na damu yako Jehova Nisi, Jehova Rafa. Tunapoanguka chini ya miguu zako Yesu, tunatambua ya kwamba utasalia kuitwa Mungu. Baba, ukaguze mioyo za wanao, ukaguze kila mmoja Mfalme ajabu, tamalaki Mfalme kwenye mioyo zao, tufunike na damu yako Baba. Tunatambua ya kwamba unaweza Mfalme ajabu, tuongoze kwa kuwa unastahili. Sifa zikakurudia kwa kuwa ni Bwana, sifa zikakurudia kwa kuwa ni Mungu. Baba, chini yako Mfalme ajabu tunakuita ili kwamba ukatuonekanie. Tunapoanza Baba, tuanze pamoja nawe, tuongoze, tutawale kwa kuwa unastahili. Sifa zikakurudia Baba, sifa zikakurudia Rabi, sifa zikakurudia Yesu. Baba, unaweza, unastahili. Asante kwa kibali chako, asante kwa mkono wako, asante kwa ushindi wako, asante kwa ishara zako, asante kwa kuwa unaweza, asante kwa kuwa ni Mungu. Asante Jehova Nisi, asante Jehova Rafa, asante Jehova Rafa, unastahili Bwana. Thank you Jesus. Angalia kitu ni mbaya.
Kimelegea hapa hivi.
Asante Jehova, asante Yesu, asante Rabi.
Nishikie dakika.
Thank you Jesus. Thank you Father. Naomba tuchukue nafasi tukae chini. Naomba tuchukue nafasi tukae chini ili kwamba tusome maandiko haya. Asante Jehova, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante kwa kuwa unastahili sifa.
Mungu anaweza fanya hiyo kazi. Eh?
Asante Bwana, asante Yesu. Mwanamke mmoja ambaye hakuwa na watoto, na mwanamke huyu akawa ya kwamba ni mtu ambaye ako na tamaa zaidi katika sala ama katika maombi. Siku moja aliondoka ili aende kujitafutia jinsi vile atakavyoweza kujisaidia, na akaenda kwa mganga. Alipofika kwa mganga, akampatia dawa mbili, moja akaweke kwa mdomo na ingine aiweke chini ya kitanda, ili wakati mume wake atakapoingia Alalie kwenye kitanda kile, na wakati atakaposalimia mume wake, basi mume wake awe na tamaa tu kumsikiza yeye na kumwongelesha. Mwanamke yule mganga alimpatia yule mama sheria ya kutumia kwa ile dawa, na dawa hii ikawa ya kwamba kumbe ni dawa ya kuvunja ndoa yake. Maana alipompatia dawa ya kwanza ilikuwa ya kwamba aenda aweke chini ya kitanda, na atakapoweka chini ya kitanda, yule mzee hatalala kwa hicho kitanda tena, bali atatoroka. Lakini akadanganya yule mama ya kwamba mzee akilalia hii dawa kwa kitanda, basi hatatoroka, bali tamaa yake itakuwa tu ni pale kwa kitanda. Na akachukua ingine akampatia, akamwambia wakati mzee atakuja, hakikisha huo utakula kwa mdomo, naye mzee atakapokuongelesha, basi harufu ile atakapoimeza itaingia ndani yake, naye yule mzee atakuwa tu na tamaa ya kukuongelesha wewe peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mama yule akaambiwa masharti, usiongee na mtu yeyote njiani. Akaambia ya kwamba dawa hii ingine ambayo ni kuweka chini ya kitanda, hakikisha isiguze maji, maana iwepo itaguza maji basi itaharibika na ndoa yako itaharibika, haitakuwa na amani. Na mzee huyu alikuwa ni Mkristo, alikuwa ni kiongozi kwa kanisa fulani ambalo siwezi taja. Mzee akaenda kanisani, akapiga magoti, akaomba, akamlilia Mungu ili kwamba aweze kumsaidia, maana ndoa yake haina amani, maana ndoa yake haina upendo, maana ndoa yake inavunjika. Mke ambaye ameoa wameishi zaidi ya miaka 6 pasipo kuzaliwa na mtoto. Mke ambaye aliyeoa wameishi zaidi ya miaka 6 pasipo amani. Mzee akapiga magoti kwenye madhabahu, akaomba, akalia, na mchungaji akahubiri Injili, akasema watoto wa yule ambaye aliyeitwa tasa ni zaidi ya wale ambao anayezaa. Bwana Yesu asifiwe. Na upande wa pili mama naye ameenda kwa mganga, bado pia anatafuta amani na anatafuta pia watoto, lakini alipatiwa sheria. Sema amen. Alipatiwa nini? Mama akaambiwa ya kwamba usiongee na mtu yeyote njiani. Mama akapatiwa masharti, akaambiwa dawa ya pili, maji yasiangukie. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Na mzee naye alipoenda kanisani hakupewa masharti, bali aliomba ndoa iwe na amani, na akaomba Mungu amfungulie kibali cha kizazi ili apate mtoto. Amen. Manake Ibrahimu akapatiwa ahadi, akaambiwa atakayerithi mali yako ni mtoto wa kipekee atakayetoka kwenye kiuno chako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Yesu mwenyewe. Mama akapatiwa masharti. Mama akaambiwa ya kwamba na unapotoka mahali hapa, enda direct kwa nyumba yako, usiende mahali popote. Na mzee naye pia roho ikamwambia kwamba maana anatafuta amani ambayo iliyo ndani ya nyumba, aende direct kwa nyumba yake. Is someone around? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati ambapo wote wakifanya kazi hii, ilikuwa ni wakati ambapo ni wakati wa msimu wa masika ama msimu wa mvua. Someone around. Ilikuwa msimu wa nini? Wa mvua. Na mvua naye ilikawa ya kwamba inanyesha. Mama alipotoka mahali pale, mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni baba mkwe. Amen. Alikuwa ni nani? Baba mkwe. Baba mkwe akamwita msichana, msichana wangu, habari yako? Msichana amejikaza kabisa. Naye baba mkwe kitu ikamkujia ikamwambia, hapana, kuna kitu ambacho kisichokuwa sawa mahali. Akamfuata msichana zaidi, akamwambia, mbona ninakusalimia wala haunisalimii? Ikambidi ya kwamba dada, kwa sababu hawezi vumilia, maana huyo ni baba mkwe, ikambidi amsalimie. Someone around. Bwana Yesu asifiwe. Akamsalimia, na alipomsalimia, kwa sababu mahali pale ilikuwa ni hatua kidogo, ilikuwa ni hatua kwa kufika kwenye nyumba yao, mahali penye wanapoishi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni hatua kidogo kufika kwa nyumba ambayo wanayoishi. Na kwa muda mfupi, kwa sababu tunaishi katika hizi nyumba ambazo ni za magorofa mrefu mrefu, sema amen. Mvua ikajaribu kukuja, lakini dada akajikinga. Lakini alipokaribia kwenye nyumba yake, mtu akamwaga maji kutoka juu, maji ya kuosha manguo, na bahati mbaya ikamwagikia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yesomenywe. Works in a different way. Sema amen. Maana tamaa ya mganga ilikuwa ni kwamba dada akosane na mume wake. Tamaa ya mganga ilikuwa ni kwamba mzee akiingia ndani ya nyumba, basi asije akalala kwa kile kitanda, bali atoroke. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mama, mjiandae sana, wala ambao mko na boma zenu, mambo mazito kule nje. Someone shout amen. Mambo ni mazito. Naye mama alipofika kwa nyumba yake akapata tayari mzee ameingia, tayari kibali cha Mungu kimeingia, lakini kibali cha shetani, maagano yale yamevunjika. Sema amen. Maagano yale ambayo yaliyotumika yamevunjika. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Maagano yale ambayo aliyopatiwa na mganga yameharibika. Nipe maandiko Isaiah 10:27. Isaiah 10:27. Mama Assembly hujapata. Kuna Biblia hapa ama imeenda? Isaiah 10:27. Soma. Isaiah 10:27. Aliye na maandiko akasome.
Isaiah 10 mstari mdogo ni wa 27. Tena ikakuwa katika siku hiyo mzigo
Isaiah aliandika maneno haya alipoona uzito ambao uliokuwa katika mji wa Yerusalemu, uzito ambao wana wa Israeli walipitia, uzito ambao Uzia alipitia, walipitishia wana wa Israeli katika mji wa Babiloni, maana wote walikuwa ni mateka. Sema amen. Wote walikuwa ni nyaraka ibilisi. All of them, they were captives katika mji wa Yerusalemu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yizomenywe. Mji huu ikawawa ni mateka wa wana wa Israeli. Isaya akaandika akasema, na itakuwa siku hiyo, it will be that day, siku ambayo Baba mwenyewe ameweza kuiandaa. Someone shout amen.
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake
Mizigo yote ambayo iliyokuwa imewekwa na itaondolewa begani, maana mama ameenda kwa mganga na ndani ya boma lake kuna changamoto ya ndoa.
Na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa
Akatambua kuna nira ambayo iliyokuwa kwenye shingo, akawaambia, na ninyi nira ambayo iliyowekwa kwenye shingo lenu itaharibiwa. Are we together?
kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Ya kutiwa mafuta. Amen. Kwa sababu ya kutiwa nini? Mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mafuta ya shetani na ya Mungu iko tofauti. Are we together? Naye Biblia inasema ya kwamba hakuna uhusiano kati ya Beliali na hekalu la nani? You know, one partner unaweza kuwa wewe ni muombezi, but the other partner anatumia mbinu zake tofauti ambazo sitofahamu. Sema amen. Na vyote hivi vinahitaji kukutana kwa boma moja, maana yule mama ameenda kwa mganga ili atafute vile ambavyo ndoa yake itakuwa na amani, naye mzee ameenda kwenye madhabahu ili atafute vile ambavyo ndoa yake itakuwa na amani, na vyote vitakutana. Biblia inasema ya kwamba na itakuwa siku hiyo nira ambayo iliyokuwa kwenye shingo itaharibiwa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nira iliyokuwa imewekwa, maana unaona kwamba unaye shida, lakini unaingia ndani ya shida nyingine. Sema amen.
Amen.
Maana mtoto atakayezaliwa kwa uganga hataishi. Amen.
Amen.
The child yule aliyezaliwa kwenye uganga, maisha yake ni ya taabu. Unaona sometime unaweza pata mtoto anakaa katika njia nyingine ambayo hata wewe mwenyewe hauelewi, maana alipatikana katika njia ambayo sio kuwa ya halali. Kuna wengine hata wanaingia katika ndoa, ndoa zao wanazipata katika njia ambayo sio kwa halali. Ndio maana unaona ya kwamba ndoa hizi hazikai, ndoa hizi ni zina changamoto, ndoa hizi hazina amani. Kwa sababu gani? Kunayo nira ya shetani ambayo iliyo ndani yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nira ya ibilisi ipo ndani, and that's why it will not last. Sema amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Hata kazi ambayo uliyojenga juu ya madhabahu ya shetani haikai kamwe. Hata ukitaka ukubwa, lakini unatumia mbinu ambazo zisizofaa, ule ukubwa hautakaa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Isaya akasema ya kwamba na itakuwa siku hiyo, siku ambayo utapenya kidogo kwenye madhabahu, nira ambayo iliyokuwa imewekwa ndani ya shingo yako itaweza kuharibiwa, nayo nira itaharibiwa kwa ajili ya mafuta ya madhabahu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Yesu amenywe.
Amen.
Ni heri ukajiita tasa, sio kwamba wewe ni tasa katika mwili, lakini katika roho wewe unazaa. Isaiah 62 inasema namna gani? Ni heri wewe vumilia katika huduma, maana mahali hapa kuna kitu ambacho Baba amekiandaa. Someone around. Ni heri wewe vumilia, hata ukiwa unaletewa mambo mazito ambayo wewe roho yako imefika mahali unaamua kukata tamaa, usikate tamaa. Because God will always live. God will always be alive. But the devil will die, but God will live.
Amen.
Someone around. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasemaje?
Isaya 62. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza,
Naye akaandika, Baba anasema, na kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza.
na kwa
Kwa ajili ya wana wa Israeli, I will never shut my mouth down. Amen.
Amen.
Sitafanya nini?
Sitanyamaza.
Sitanyamaza kwa ajili ya Sayuni
Tulia, Yerusalemu sitatulia hata haki yake itakapo.
na kwa ajili ya kilio cha Yerusalemu sitatulia. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Maana alizungumza kwa wale watu ambao waliokata tamaa, watu ambao walioona kwamba wamefika mwisho, watu walioona ya kwamba hawatasonga mbele tena, watu ambao waliokata tamaa, watu ambao hawana matumaini. Maana aliwaandikia akasema ya kwamba hata mti ukatwa, lakini kwa ajili ya chipukizi, kwa ajili ya chemichemi ya nini? Ya maji inafanya nini? Inachipuka. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Yesu Yesu amenyewe. Mimi nakuambia asubuhi ya leo usikate tamaa. Belinda, usikate nini? Tamaa. Maana amesema tu vyema ya kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. I will never keep quiet. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitanyamaza. Sitanyamaza. I will never be quiet. Sitanyamaza kwa ajili ya madhabahu ya Makoro. Sitanyamaza. Naye Baba mwenyewe ameapa ya kwamba hatanyamaza. Baba mwenyewe ameapa kwa wana wa Israeli hatanyamaza. Wale walioteswa wakafikishwa kwenye ukingo hatanyamaza. Sema amen. He will never be quiet. Hata nyamaza. Hata nyamaza. Sema amen. Hatafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hatafanya nini? Hatafanya nini? Hata nyamaza. Nataka tusimame mahali penye ulipo. Sinjira, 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 sinjira. Bwana ameapa kwa mikono yake miwili hata nyamaza. And I need to pray with someone who is ready to tell God that I know you will never be quiet. Sema amen. Mtu ambaye atakayeambia Baba, natambua hautanyamaza, hautanyamaza, hautanyamaza. Nataka mtu ambaye atakaambia Bwana ya kwamba hautanyamaza, hautanyamaza. Inua mikono yako juu. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, sema nishike mkono, sema nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono, sema nishike mkono Bwana,
Nishike mkono,
kweli nishike mkono Bwana, nishike mkono, sema nishike mkono Bwana,
nishike mkono,
kweli nishike mkono Bwana, nishike mkono, sema nishike mkono Bwana,
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono,
kweli, kweli nishike mkono Bwana,
nishike mkono, nishike mkono Bwana,
nishike mkono, sema nishike mkono Bwana,
nishike mkono,
sema nishike mkono Bwana,
nishike mkono,
sema nishike mkono Bwana,
nishike mkono,
kweli nishike mkono Bwana, nishike mkono, kweli usiniwache Bwana,
usiniwache,
sema usiniwache Bwana,
usiniwache,
kweli usiniwache Bwana,
usiniwache,
sema usiniwache Bwana, usiniwache, sema usiniwache Bwana,
usiniwache,
Sema usiniwache Bwana, usiniwache. Sema nitangulie Bwana, nina kweli nitangulie Bwana, ninatamani kufa. Sema nitangulie Bwana, nitangulie Bwana, ninatamani kweli nitangulie Bwana,
Natamani kufika.
kweli nitangulie Bwana, ninatamani. Nataka uchukue nafasi kwenda mbele za Bwana. Ambia tu Bwana ya kwamba unaweza. Ambia Yesu unaweza. Nimeishi ndani ya nira za shetani, nimeishi ndani ya nira za Lucifer, nimeishi ndani ya nira za Ibilisi, nimeishi ndani ya nira za mapepo. Katika jina la Yesu Kristo ninakualika asubuhi ya leo Bwana, ukatende muujiza ndani ya ibada ya leo, ukatende maajabu ndani ya ibada ya leo. Yesu kaenda kugusa kila mioyo. Falme ajabu, tufunike na damu yako. Natambua kwamba utasalia kuitwa Mungu. Ishara zako Baba zinatosha, ishara zako Ribasiko zinatosha, ishara zako Jehova Rafa zinatosha. Maana bila wewe Yesu sitaweza, bila wewe Baba yangu sitaweza. Tazama vile tunavyoishi ndani ya nira, tumeishi ndani ya mateso, tumeishi ndani ya jangwa, tumeishi ndani ya mahangaiko. Baba, ninakualika asubuhi ya leo, nira za Lucifer hazina mamlaka mbele zangu, nira za shetani hazina mamlaka mbele zangu. Ninakualika Jehova Rafa, ninakualika Jehova Nisi. Bwana, tufunika na damu yako ambayo iliyomwagika msalabani. Yesu, gusa kila mmoja Baba, inua kila mmoja. Yesu, inua kila mmoja, tenda muujiza kwa mioyo za wanao. Unaweza Jehova Nisi, unaweza Jehova Rafa. Baba tuongoze, Babangu tuongoze, maana bila wewe Yesu hatutaweza, bila wewe Jehova hatutaweza, bila wewe Jehova Nisi hatutaweza, bila wewe Jehova Rafa hatutaweza. Tuma malaika ndani ya ibada hii ukaweza kulikumbatia, usiliache kama watoto yatima, usiliache kama watoto walioachwa. E Bwana, ninaomba Baba ukatenda muujiza, tufunika na damu yako, tufunika na damu yako Yesu, unaweza. Bwana tawala kwenye mioyo. Yesu tawala kwenye mioyo. Yesu tawala kwenye mioyo. Yesu tawala kwenye mioyo. Yesu tawala kwenye mioyo. Tufunika na damu yako, maana unaweza. Yesu wangu unaweza. Baba yangu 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 unaweza. Chini ya miguu zako tumeanguka, usituache kama yatima. Baba yangu unaweza. Chini ya miguu zako tumeanguka, usituache vibasika, usituache Jehova Elohima. E Mungu wa uwezo, tenda muujiza, pita ndani ya ibada hii, pita ndani ya ibada hii ukaweza kuikomboa, pita ndani ya kanisa hili ukaweza kulikomboa. Baba futa machozi, Yesu futa machozi, Bwana futa machozi, Rabi futa machozi, Jehova futa machozi, Yesu futa machozi, Baba futa machozi, Roho futa machozi, Yesu futa machozi. Unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Baba, unaweza Rabi, unaweza Jehova Nisi, unaweza Jehova Elohima, unaweza Jehova Rafa. Ai, mwami wanje, ai Baba, mwami wirisubira, etulira bana bobo, etulira mioyo yabo, etulira mioyo yabo, etulira mioyo yabo. Ninakamata roho za misaba, madhabahu ya Lucifer, madhabahu ya misaba, anga zilizowekwa kinyume na kanisa lako, kinyume na viongozi, kinyume na washirika, kinyume na wanao. Baba, achilia ukombozi, Roho achilia ukombozi, Roho achilia ukombozi juu ya wanao. Wanakuhitaji Baba, wanakuhitaji Yehova, wanakuhitaji Yesu. Ii mwami wanje, wetulira bana babo, wetulira mioyo chabo, Bana babo echune mioyo chabo echune Nyasaye. Baba wakumbuke, Yesu wakumbuke, Baba wakumbuke, Roho wakumbuke, Yesu wakumbuke, Bwana wakumbuke, wani wanao bomoa kila ukuta, bomoa kila ukuta, bomoa kila madhabahu yote iliyojengwa kinyume. Asubuhi ya leo Bwana achilie upako ndani ya ibada hii. Inua kanisa hili Bwana, ukapata kuliongoza katika jina la Yesu.
Bwana hujatenda jambo katika maisha Baba, Bwana, uwezekane
The name of Jesus. Bwana unaweza, Yesu unaweza, Baba yangu unaweza, Baba yangu unaweza, Yesu unaweza, katika jina la Yesu. Tawala mioyo, tawala mioyo. Madhabahu ya misemo haina mamlaka ndani ya kanisa hili. Madhabahu ya Lucifer haina mamlaka ndani ya kanisa hili. Bwana tenda muujiza katika jina la Yesu. Unaweza Baba, Baba yangu unaweza, Rabi unaweza, Yesu unaweza, katika jina la Yesu.
Bwana unaweza.
Jehova unaweza, the name of Jesus. Yesu unaweza, Bwana unaweza, Yesu unaweza, Bwana unaweza, Rabi unaweza, Yesu unaweza, Bwana unaweza, katika jina la Yesu.